Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku bwana akaweza kukifanya baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kutoa ngoma. Hajabaki nyuma.
Dadake.
Ni dada kweli au dada wa kuchonga?
Dadake wa kufikia. Unajua bana, ni dadake kwa sababu anadai kwamba huwa ni dadake na anampenda sana dadake. Kilichonifurahishaga kwamba alilipwa dola ngapi kwenye ile ngoma ya Dodo? Alilipwa dola 10,000 na ngapi si alisema?
Ndio hivyo.
Yeye Mwijaku 12,000 sijui.
Dola 10,000 na
Nikasema jamani, dola labda anazoongea dola gani anazoziongelea? Labda anaongelea Kenya shilling, dola kweli?
Kwa maana yake dola 10,000 tu milioni 23.
Sasa hapo ndo alilipwa, sasa sema dola 16,000 kitu kama kile. Nikasema sasa dola zote hizo jamani, Mwijaku. Nikasema haya bangoja nimwachie Mwijaku gharama ya video na kila kitu, alafu video vixen ndo alipo hiyo hela.
Maana inazidi hadi gharama
Kwa ni dada yake kufikia, kwa sababu hapa ni tunamjua ni Manyema mtu wa Kigoma, mwingine tunamjua ni mtu wa Mwanza, lakini akamwambia ni dada yake. Dada yake wewe ni dada yake kweli, tusimbishie.
Pazito hapo. Kigoma na Mwanza.
Anaweza katufunga, tusimbishie.
Lakini yote na yote ni kwamba Mwijaku bwana siku za hivi karibuni aliweza kusema kabisa kwenye interview kwamba kwa mwanaume yoyote ambaye anamtaka kumuoa Hamisa basi inabidi aende akatoe mahali moja kwa moja, kwa sababu Hamisa sasa hivi kapanda bei. Tunamuona kabisa kwamba ametoa ngoma na mtu mkubwa Singa.
Singa.
Kumbe naye alikuwa anajua, ndio maana alikuwa na huo ujeuri wa kuweza kusema hivyo, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi kashavuka boda hata kimziki. Kwa hiyo manake ni kwamba mwanaume yoyote ambaye labda anahitaji kuwa naye katika mahusiano basi awe amejikamilisha zaidi, asiwe mwanamume mzembe.
Okay. Okay. Kweli.
Lakini vile vile akasema kwamba ni mwanamke ambaye tayari ana maendeleo. Ukiangalia kama vile ana shop ya hiyo Hamisa inaitwa Mobeto nini?
Okay. Stylish.
Mobeto Stylish. Lakini vile vile tunaona anavyopambana kuwabeba vijana wenzake ili na wenyewe waweze kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Wapiga hatua kama yeye
So hata leo pia baada ya mwanadada Hamisa kuweza kutoa hii ngoma, Juma nani huyu Mwijaku ameona sky kimya asapoti kuhusiana na kitu ambacho Hamisa akakifanya.
Mwijaku.
So kachukua ile ngoma na kuiposti, alafu nakuja kusema kwamba tuchambue.
Okay.
Kwanza kabla ya hapo wacha tuwapeleke kwanza kwenye kitu ambacho huyu Mwijaku aliweza kuki comment kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa Mobetto kuwa ameposti ujumbe wake wa kwanza kabisa na kusema kwamba jamani, asanteni sana kwa kunivumilia mwaka mzima bila kutoa ngoma.
Bila kutoa ngoma.
Mwijaku akaja akasema kwamba wewe mwana wewe, we mwana wewe, mauno sasa. Alafu akasema Hamisa Mobetto wewe ni moto. So baada ya pale hivi naona Mwijaku akukomea tu hapo, akaona aje afanye kitu pia hata kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameposti ile ngoma na kuja kusema kwamba tumchambue mwanamuziki Hamisa Mobetto kwa sentensi moja tu, huku ukionesha kiima na kiarifu katika sentensi yako.
Kweli.
Kwa mfano, ujio wa Hamisa Mobetto na viuno vipya. Ujio wa Hamisa kiima na viuno vipya ni kiarifu.
Kiarifu.
Kwa maana yake
Toa kitendo na sifa.
unatoa sentensi yenye kiima na kiarifu.
Na kiarifu.
Ujio wa Hamisa Mobetto kama kiima, lakini vile vile viuno vipya ni kiarifu.
Kwa maana hapo anatoa tunasema ni nomino na kivumishi kwa sisi ambao tu wataalamu wa lugha ya Kiswahili, na kivumishi.
Kwamba nomino
Au kitenzi na kivumishi. Samani.
sasa wewe sasa mimi kidogo nianze kukubishia sasa.
Kitenzi.
Unajua shule mimi imetulia.
Kitenzi na kivumishi. Kitenzi na kivumishi. Ujio kitendo wa mauno ya Hamisa, yani unamsifia sasa mauno yale. Kwa watu wa lugha sisi ambao kidogo Kiswahili tumeenda darasani, anamsifia.
Sio tuseme kitenzi na kitenzi na kielezi.
Hapana. Na kielezi. Kinaelezea nini?
Viuno vya
Viuno vya Hamisa. Hii itakuwa ni kisifa. Kivumishi.
So hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba huyu hawezi kuimba, mimi simchukii, ila akauza tu vitenge please.
Da, kuna maheta za kusikanagi kwenye kundi la watu.
Yeah. Hata kama ufanye kitu kizuri.
Hata kama ufanye kitu kizuri hakuna mtu ambaye ashakubalika kwa wote. Hata kina Justin Bieber tunasema ndio watu ambao ni msanii ambaye ana sub wengi, ana views wengi, lakini kuna ngoma ambazo anatoa watu wanasema hii sio ngoma. Lakini ndio watu wanamsikiliza sasa, ngoma yake zinatembea, ngoma zake zinasikilizwa na watu wengi.
Lakini kuna mtu atakuja na comment hii sio ngoma, sio nzuri.
Huyu mwingine anasema kwamba huku kwenye kuimba anapoteza pesa yake tu na kuchosha nguvu zake bure. Hii sio fani yake kabisa yani. Angeweka nguvu zake nyingi kwenye mambo ya mavazi na urembo na biashara, huko ndiko anafaa zaidi.
Ushauri. Huo ni ushauri.
Hapa anasema kwamba wewe unadhani hao wanaojua kuimba walianza kujua tu bila kupata mafunzo? Haya, we mwenye kipaji tuoneshe basi.
Unajua kuna mtu mwingine anakuwa na maono ya mbali, alafu mkija mkimbishia, baadaye kija ikatokea kitu fulani, sasa niliwaambia toka zamani. Yeye kaona kwamba huyu angeweka nguvu kwenye mambo ya fashion na urembo, lakini mambo ya kuimba akaacha. Kaona hivyo yeye, kaonea vile, umeona? Lakini kuna mtu mwingine akamjibu akasema kwamba hivi, wewe unajua kuimba basi tuonyeshe kipaji chako. Umeona? Unajua wewe unajua kuimba basi tuonyeshe kipaji chako. Sasa yeye kamuona huyu akisimama sehemu fulani anafaa sana, huyu akiwa sehemu fulani anafaa sana kuliko huko anakoenda.
Kuliko huku.
Ni ushauri wake. Maana kama yeye angepewa hilo jukumu la kuchagua wasanii, Hamisa angemweka kwenye fashion, mambo ya fashion, na wale wengine wangeweka kwenye sehemu ya kuimba, ambao wanaona kwamba huyu hapa anajua kuimba.
Ndio.
Ni maamuzi, ni maono yake yeye, na inatakiwa aheshimiwe na wasimbishie, ni ya kwake, na wasimbishie watu kabisa.
Na inabidi aheshimiwe. Kwa sababu ni yake. Asimbishie kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba da, kazi ipo aisee.
Kwamba kama ndo kwanza umeanza mziki, kazi ipo.
Kazi ipo.
Unajua watu wengi kikweli mimi nashindwa kuelewa Hamisa, mimi sifichi. Watu wengi wanaona kama vile hajui kuimba.
Yeah.
Yaani wengi asilimia kama 70 wanaona kama vile Hamisa huyu mbona anajilazimisha, kwa sababu hata ngoma yake ya kwanza sema watu sema sauti gani hii sasa, unaimba unaimbaje sasa, si nini nini, si nini vitu watu wengi wanakuwa na kama vile hawezi hawezi hawezi, lakini mtu kama akaonyesha nia
Asilimia 70. Kama anataka mwacha afanye.
yaani
Unajua sometimes sawa, mtu anaweza kaimba lakini ni kwamba anapenda kuimba.
kweli
Haijalishi kwamba anajua, haijalishi hajui, yeye ni moja kati ya furaha.
au hajui
Unajua bwana, si kwamba kila anayeimba anatafuta pesa. Yaani sijui hilo watu wanatakiwa watambue.
kabisa. Kweli.
Yaani si kwamba kila anayeimba anatafuta. Ndio maana hata Hamisa Mobetto anaweza amekaa mwaka mzima bila kutoa hata ngoma. Anafanya kwa kupenda.
Anafanya vitu vyake vingine kabisa na mziki. Mbona kina Zari alikuwa anaimba lakini waliacha.
Waliacha.
Waliacha sema mziki mimi wewe ndio alikuwa tu
Kwa kuna watu wanafanya kwa kupenda. So unaona kama Zari the Boss Lady anasema yeye ameanza kuimba toka yuko shule ya msingi.
Na kadi ka nominate kwenye tuzo tofauti tofauti anavyodai kule nyuma sana zamani, unaona. Kwa hiyo mtu usimdharau, mtu unakuta yeye ana feel tu kile kitu, yani mimi napenda sana hivi na hivi na hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo bana usimchukulie poa. Msema mchukulia, mnashangaa mnamchukulia poa kama hajui kuimba, afu kwenye unashangaa hata asipotajwa kwenye Grammy akawa na show nyingi kuliko hata yule msanii ambaye unamjua anajua kuimba.
Anatajwa kwenye tuzo ya Grammy.
Yaani Hamisa akawa na show nyingi, anasema anaenda kuuza, anatangaza labda na kwa mfano kama anavyofanya Vunja Bei. Huyu Fred Vunja Bei anauza nguo hapa da. Anaenda anafungua duka alafu anakuwa na show. Unaona anachofanya sasa hivi? Anaenda kufungua duka sehemu fulani alafu anakuwa na show ya wasanii. Sasa Hamisa anakuwa anafungua duka mikoani alafu anakuwa na show yake mwenyewe. Anakuwa anaingiza mabegi kwamba tutakuwa na show alafu tutakuwa na punguzo la nguo. Unaona anachokifanya? Anakuwa anapiga hela kwa njia ile yeye sasa. Mnamwaminia kwamba ni msanii anaimba vizuri, anakuwa yupo nyumbani, lakini anatumia ile show yake kuuza nguo zake na kuimba hivyo hivyo kibishi kibishi, ambavyo unaona yeye ni kibishi, anatoboa, mtu anapiga mabegi, anaenda kulala na anaimba zake.
Yupo nyumbani. Kweli kabisa.
Kwa maisha bana, tusichukuliane poa.
Yeah.
Kwa fanya kile kitu ambacho moyo wako unataka.
Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.